Tukatoa taarifa katika vyombo vya usalama, tukafuatilia, tukimpata kupitia WhatsApp yake, uko wapi, uko wapi? Hatimaye tukaja kufahamu na kujua asubuhi ya siku ya jana akiwa katika msikiti wa Shurba Kidongo Chekundu akishiriki mashindano ya 14 yaliyofanyika hapo. Wenzetu wamemtorosha kutoka katika kambi yetu pasina taarifa. Haya yakapelekea uongozi wa kamati kuu ya mashindano kuona kuwa ni khiana na kijana amefanya makosa ya kwenda kinyume na kanuni za kambi. Basi tukamweka chini ya usimamizi wa baadhi ya majaji ambao tuko nao hapa, wakarejea naye jana jioni mpaka alipofika hotelini tumemsafirisha, na hivi ninavyosema takriban dakika 20 zijazo atakuwa akiteremka katika uwanja wa Hassan Jamio katika nchi ya Chadi. Na kwa maana hiyo tumeifuta nchi ya Chadi kushiriki katika mashindano haya kwa udanganyifu huo. Sisi Al Hikma Foundation tuko tayari kushirikiana na mwandaji yeyote, hata kama mwakilishi anakuja hapa kwa kuletwa na sisi, mtu yeyote akimtaka tuko tayari kushirikiana naye. Na mashindano yaliyofanyika Masjid Jami Zanzibar wiki iliyopita, mshiriki ambaye tumemleta sisi kutoka nchi ya Ivory Coast alishiriki mashindano yale, na bila shaka nadhani alipata nafasi ya tatu, kwa sababu waandaaji waliwasiliana tukawakubalia na hapakuwa na hiana. Haya ndugu zangu, myajue na myatambue, ndio miongoni mwa rafu zinazochezwa kwenye majambo haya. Nikiripoti kutoka katika jukwaa hili ni ndugu yenu Abu Hafsa Haruna Ibnu Jumaani wa Kapama At-Taburiyu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenyekiti kamati kuu, nafasi ni yako kuendesha taratibu zilizoko huko kwenye jukwaa kuu.